Thank you Lord. Dada zangu na ndugu zangu, naja mbele zenu tena wapendwa, nizungumzie jambo moja ambalo ni la muhimu sana. Ni kwa nini watu huoa ama watu huolewa? Ni kwa nini watu huoa ama kuolewa? Maana ndoa ni kitu cha muhimu sana. Katika neno la Mungu tunaona ya kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu wa kwanza ambayo ni Adamu, alimuona akiwa mpweke na akamuumbia msaidizi ambaye alikuwa anaitwa Hawa. Akamuumba Adamu kwanza na akamuumba msaidizi wake. Alipomuona yuko peke yake, alikuwa na muda wa kuwaita majina wanyama na alikuwa peke yake, maana kila mnyama alikuwa na mwenzake. Ndiposa Mungu akaona upweke wa mwanadamu ambaye ni mwanaume, akasema amuumbie msaidizi. Kwa hivyo ni kwa nini tunaoa ama kuolewa? Mwanamke, ni kwa nini wewe unapoendelea na masomo yako makubwa na vyeti vyako vikubwa ulivyonavyo, katika moyo wako ukusudie siku moja utoke kwenu uende uolewe, ama ununue vitu na uone ya kwamba vina upweke, wataka msaidizi ama mtu wa kukusaidia? Leo hayo ndio mambo nataka tuyaongelelee leo. Jambo la kwanza la kuoa ama kuolewa ni kitu kinaitangwa companionship. Huo upweke tumeuzungumzia, uwe wewe si mpweke. Maana unapokomaa huwezi kaa na mzazi wako, unafikia kiwango cha kutoka katika makao ya mzazi uanzishe makao yako. Hata kama ni chumba cha chumba kimoja umepangisha ama umejenga kwenu nyumbani chumba chako kando, unakuwa mpweke. Wakati tunazaliwa tukiwa wadogo, tunaungana na wazazi wetu, tumenyonya, tumekuwa tuna katika masomo ya vitato vya chini, kuna ile primary, kuna ile primary level, labda junior secondary. Lakini sasa mtu akishafika hiyo class 8 anaanza sasa kuwa mtu ambaye sio yule wa kitambo, ameanza kubalee. Kwa hivyo atakapo kuondoka kwenda pale kando, pia naye anaanza kuwa na upweke na anaanza kuelewa ni kwa nini anatamani pia naye awe na mwenzake siku moja. Kwa hivyo companionship ni pale unapohisi mpweke upate mwenzako muwe mnaishi pamoja. Maana wawili hushikanisha joto kulingana na kitabu cha Ecclesiastes, na ya kwamba kidole kimoja akivunji chawa. Kwa hivyo mkiwa wawili mnawaza pamoja, mnaanza familia pamoja, mtapanga mipangilio yenu ya vile mtaendeleza maisha yenu, mpate watoto, muendeleze project zenu, mkomae, mkue, mpange vile mtawaona wazazi wenu, mfurahie maisha yenu kivyenu vile mtapanga. Lakini ujue maana ni msingi wa ndoa ni Mungu, ujue kwamba kutakuwa na attacks. Mtu ambaye ulikuwa ni mtu wa karibu sana hata kutakia hiyo ndoa nzuri unayoitamani, awe ndugu awe dada, atasema huyu mama ama huyu msichana uliyemchukua, hiyo familia yao labda ina uchawi, labda ni maskini. Hatuoi sababu ya umaskini, hatuolewi sababu ya umaskini. Tunaolewa tutoe upweke katika maisha yetu. Hata Mungu yuko katika utatu. Kuna malaika mbinguni, kuna wazee 24, kuna wanyama ambao wanasemekana wana macho, kuna vile viumbe vya mbinguni, kuna malaika, tumesema kuna wazee 24. Mungu mwenyewe yuko katika utatu. Pia wewe unatoa upweke, maana Mungu aliumbwa katika mkao wa Mungu, in God's image and likeness. Kwa hivyo tunaolewa tuweze kukua na tutoe upweke, tupate companionship. Jambo la pili nitakalozungumzia siku ya leo ni kupata kitu kinaitangwa intimacy. Intimacy ni ule ushirikiano wa karibu sana wa kimtu na mwenzake, na unafanyika kitu kimoja na mumeo ama mkeo kwa kufanya tendo la ndoa. Hapo ndio unaitwa mtu mmoja ama mmoja. Wewe ni mke na wewe ni mume, lakini mnakuwa kitu kimoja. Na watu wengi watataka kuwatenganisha watakapoona mnafurahia na mnaendelea mbele, mmepata watoto, mmeanza kuongezeka katika mali na katika fedha. Sio kila mtu atakufurahia, nimetaja hilo jambo. So wakati mko intimate, mtakuwa na mambo mengi ambayo yanaunganika pamoja. Watoto watakuwa ni kiunganishaji pia.
Familia ambazo mama mke ambapo ametoka na pia mume wako pahali ametoka, mtakuwa pia wale watu wako intimate na nyinyi, lakini si kwa mwili sasa, ni katika familia, ni katika circle ya pili. Ya ndani ni ya wewe na mke, lakini inayofuata ni ya wewe na mumeo. Na kuna ile ya ndani sana ambayo tumeanza tukasema ni ya Mungu. Tukasema Mungu lazima awe ndiye the center core ya ndoa yako. Kwa hivyo dada zangu, intimacy inapigwa sana. Na inapigwa sana kwa nini dada zangu? Ni kwa sababu hapo ndipo utakapopata watu ambao ni warithi wako, unapata watu wa damu yako. Kwa hivyo lazima mtapingwa. Mtapingwa hata ukose fedha za kuweza kutaka kusomesha watoto, utapingwa hata kufikia kiwango cha kusema hutaki huyo mume wala ule mke. Na wakati umeolewa ama umeoa, ndipo waume wazuri wanatokea, maana kuna matemptation I have told you. Ndipo wake wazuri walio na viuno na walioumbwa zaidi watatokea katika njia yako. Uanze kusema kwani nilichagua vibaya? Maana shetani anataka huku uko intimate na uko na covenant ya mkeo, anataka kuunganisha na viunganisho vya covenant zingine akuharibie. Maana ukishajikoroga na maangano mengi, kila boma iko na maangano zake. Na unapolala na mtu unafanyika mtu mmoja, labda alikuwa amelala na watu watano, unafanyika na hao watu pia wanakuingia, unakuwa ni kama umelala na hao watu wote katika ile laini. Kama umelala na mwanamke wa barabara ambao anaenda akifanya fanya mabaya katika njia za kulala na wanaume tofauti, ile roho inakupata bila kujua unahusikana nayo. Na kujitenganisha katika maagano saa ingine inagharimu nguvu. Nataka deliverance kutolewa katika hizo viunganisho inakuanga ni ngumu sana. So I advise people ujikatae, uwe circumcised katika macho yako na Mungu. Uone sex ikiwa ni kitu kidogo sana kwenda kukitafuta nje, hata uone haina value, maana uko na mpenzi. Ukuwe circumcised katika tamaa ya vitu, maana watu wengine wanalala na waume wengine sababu ya wanataka nguo nzuri waonekane, wanataka labda watengeze nywele waonekane, wanataka labda ulikuwa unataka kufanya kitu fulani ndio labda mtu akununulie gari, unalala na yeye, unajiunganisha katika madhabahu mabaya. Tamaa ya mwili, kiburi cha uzima ndicho hicho na zinaunganisha. Because of pride of life. You just want to belong, but you belong to God. You don't need to belong to the class of humanity. You belong to God. You to be proudful because you come from the lineage of Jesus, the owner of everything that is on the planet. Jesus said no. Yesu alisema sitamwinamia shetani ati kwa sababu ananionyesha tawala za dunia. Unapoenda kulala na mtu sababu ya vitu, unainamia shetani so that you worship him to give you the things of the world. We tried that and we were frustrated. Me, I always talk out of experience. Nataka niwatie moyo, niwaambie, kaa mbali na intimacy ambazo si zako na mumeo. Kaa mbali na intimacy za masengenyo, kaa mbali na intimacy za vitu ambazo hazikuongezi katika utawala wa ufalme wa Mungu, na utafurahia maisha. Kwa hivyo utakuwa tempted kufanya ma intimacy kule nje, but kataa. Run away. The word of God inatuambia kimbia. Ukiona dhambi inakufuata ikimbie. Unaona fulani fulani kwa kazi anaanza kukukatia na wewe umeolewa ama umeoa, kimbia. Run away. Unapoona mwamko wa mwili unapokuja, sexual immorality inaanza kukufuata. As a woman or a married man. Kuwa mwangalifu, usivunje agano lako. Maana immorality zinakuja maana umeolewa ama umeoa, ili ziweze kukuharibia mbele yako. Mbele yako pia kizazi chako, your generations. Generation moja ni wewe, watoto wako, watoto wa watoto wako na watoto wa watoto wako. Inakuwa ni 4 generations. Na ni vizuri sana uwapiganie kwa kukataa kukimbia na mwamko wa mwili wa dakika mbili, ambapo unatoka katika presence ya Mungu, unakwenda mbali sana. Wakati umelala na mtu physically, unasikianga you are so filthy, you are so dirty. Even to go before the presence of God, unasikia you are hauko sawa. So run away from the sin of sexual immorality. Kitu kingine kinasababisha watu katika ndoa, ama ni kwa sababu gani tunaingia katika ndoa?
Maana wakati uko single unaweza temptiwa haraka sana. Kwanza wanawake ama waume wanaishi peke zao, ni haraka kumleta mwanamke kwa nyumba ujientertain tu, labda una pesa yako, eh? Kwa hivyo sexlessness, maana una mtu wa kufanya tendo la ndoa naye, ni haraka sana kuingia katika infidelity ama kuingia katika dhambi ya kulala na wanawake ama waume wa nje. Kwa hivyo nakutia moyo ujue ya kwamba reason nyingine ya kuoa ama kuolewa ni kupata tendo la ndoa katika njia ya sawa, ambayo ni njia ya ndoa. Njia nzuri ya kupata tendo la ndoa ni moja tu, kupata mke wako, kumtunza na kusikizana naye. Maana wakati pia hamna masikilizano mazuri, ujue ya kwamba ule mwanamke anaweza kataa kulala nawe ama pia mwanaume akakataa kulala nawe, na hiyo sexlessness ikasababisha infidelity. Maana huyo mtu kile ambacho hujampa atakitafuta kule nje. Kwa hivyo lazima mpigane sana, muwe na uhusiano wa sawa wa kukaa katika antennae za usawa na katika amani, harmony, ili muweze kila wakati kuingiana katika tendo lenu la ndoa mkiwa mna uhusiano mwema. Maana unapo pia lala na mtu na ana moyo wa raha ama umemuumiza, pia haimpendezi Mungu. Ni kama kuabudu Mungu, unajua umekosea na hujatubu kwanza. Kwa hivyo wakati mmekosea katika ndoa, tubu, repent one to another, nyenyekeaneni muweze kufurahishana. Kama mtu amefanya makosa anyenyekee. So hata kama mtu amezaa, maana reason ya kuolewa pia ni kupata watoto, na mtoto amekuja labda wiki za kwanza 4, mtoto amekuja, tukiingia wiki ya 5, medically umeunganika vizuri, mwili umeanza kujirudia, unaweza kumpa mumeo mwili wako. Labda mtu alikuwa ni mgonjwa na amepona, rudieni tendo lenu la ndoa. Maana reason ya kuolewa tumesema, reason za kuoa tumesema moja ni tendo la ndoa. Tukasema reason nyingine ni kuwa intimate, ambao ndio hiyo tendo la ndoa. Muwe intimate katika mambo mengi, jikoni, sitting, nje, mkuwe intimate, mkuwe na ule umoja na usawa wa mambo yenu. Tukasema jambo lingine ya kuoa ama kuolewa ni companionship, kutoa upweke katika mambo yako na kupata nyumba, kupata mti wako wewe kama mtu uwe na branches. Na hiyo ndio purpose ya kugrow mti, uwe na branches na uwe na matunda. Ha? Tukasema ukikaa una mke na umekomaa, unaweza kukaa ukiwa single, ni haraka kukaribisha watu katika nyumba yako na kuweza kuingiana nao katika mwili, na unaingiana katika maangano mabaya. Kwa hivyo usifungue mlango. Kama umekomaa, kubali kusettle down, kubali kuoa ama uolewe, ili uweze kuendeleza kile unachotaka cha kimwili katika usawa wa ndoa. Na ndoa ni ile mtu amekuchukua akakupeleka katika madhabahu, mkaunganishwa, mkatiana pete na mkafurahiana, vyakula vikakuliwa na mkaenda. Ndoa nyingine ile inaitwa traditional marriage, umeenda kwa wazazi ukawapelekea, mkatoa vyakula, mkala pamoja, traditional wedding, mkafanya mtoto wako msichana akapeanwa kwako, wazazi wakajuana, inaitwa traditional marriage. Just that is another marriage. But we who are born again, we must not come with stale relationships. Lazima tuzikatae. Ukubali kuolewa katika njia ya sawa ambao ni ndoa, ambao umepitia kwa madhabahu ukapeanwa mbele za madhabahu, ndio Mungu aweze kuchukulia kutoka pale. Usikubali vitu vya rahisi rahisi. Quick ways zinakuanga traps. Maana unaweza pata mwanaume tajiri akakwambia let us just go together. Ma cheti hiyo ni karatasi tu. But it's not just a paper. It's a place that you vow to be faithful to one another and to live together as a husband and wife. So usikubali kufungulia shetani mlango. Nimesema kama ulikuwa na periods na zikaisha, endelea na tendo lako la ndoa. Maana reason ya kuolewa moja ni ya kulala na mmeo. Ulikuwa umezaa, mtoto akimaliza wiki 5 6, endelea na tendo lako la ndoa. So kama kuna mtu umeolewa na mwenzako anatamani kuwa na wewe kimwili, usimkataze. Kubali kuwa just flexible, umruhusu mwenzako. Sometimes we go through pressures in life, we go through traumas, we go through pains, we go through many things, and we mount differently. But allow God to give you a clean heart. Allow God to give you a pure heart that you can do sexual matters with your partner always, with no Complications and with no anything in your heart, just cleanly. Ukishamaliza kuoga na uko msafi, furahishaneni. It's not a big deal, but some is a big, big deal. So people of God, msaidiane katika kusapotiana. Reason nyingine ya kuolewa is to support one another. Supporting one another. Umeoa mke, unamsupport. Kusupport watoto wapate education, kusupport nyumba ilipwe kama hujajenga nyumba yako, kusupport mwaka huu mlikuwa mnataka kununua televisheni mnanunua. Kusupport mke labda alikuwa anataka kuanzisha biashara anaanza. Kusupport mume labda alikuwa hana kazi, alikuwa hana kiwango kikubwa cha masomo, unaweza mpeleka driving school, unaweza mpandisha cheo kutoka kimoja mkapanda, ukamwekea kazi. Biashara ziko nyingi za hardware, akaenda katika plumbing school akafanya majambo so that you can grow together. So support one another ili muweze kuperfect nyumba yenu, muweze kuperfectiana na niweza mjenge pamoja. Kwa hivyo reason nyingine ya kuolewa ama kuoa ni kusupport one another. Kwa hivyo msupportiane emotionally, financially, spiritually na uweze kumprotect mwenzako, mke umprotect mume wako, ili kitu kimoja ukiwa intimate na mume wako ni kumprotect asiende nje kwenda kufanya mambo ambayo si ya sawa. Nawe mwanaume kumprotect mwenzako hata kutoka katika magonjwa ya zinaa ni kutoenda nje, naye mwanamke kutoenda nje. Protecting one another physically, emotionally, financially, or the encouraging one another. Hiyo ni kitu kubwa sana katika ndoa. Reason ya kuoa ama kuolewa ni kutia mwenzako moyo. Watu huvunjika moyo katika safari, unamtia mwenzako moyo ili safari iwe ina nafuu, ina umesikia unaweza kuendelea. People commit suicides. People do funny things. I was watching a series of wale wanaangusha ndege, aircraft crashes ambazo zina crash. Why some ambapo wamefanya investigations zilisababishwa na nini? Ndoa, zikasababishwa na stress, zikasababishwa na hiki. Kwa hivyo tutiane moyo physically. Business imeenda chini, mtu anaweza patwa na stress. Mtie moyo, umwambie it is not the end. There is life after the business has gone live. Like the way we had corona, things went apart for many people. So tianeni moyo. Physical support, labda mtu alikuwa ni mgonjwa kimwili, msupport apone. Kule mwanamke ametoka, kama wewe uko juu na wao wako chini, support them. Even if your woman, nyinyi mko strong ama wewe uko strong in terms of business, support where your husband comes from. Parenting, kulea watoto. That is the reason that people marry. Maana mtapata watoto. Mkipata watoto lazima muwalee. Alewi na mama peke yake. And the counsel of a mother is very, very important in a relationship. Lakini mnalea watoto pamoja. Mnahakikisha watoto wamefanya homework. Kama ni baba amefika amechelewa na siku nyingine amefika mapema, ajaribu sana kuwa na wakati mzuri wa kukuja nyumbani ili aweze kuangalia watoto wamefikia wapi katika masomo na achukue wakati wa kuwafunza. Children get so much from us than what they get from outside. Yes, teachers will teach them and they will understand. But you, kama wewe ni mzazi, hakikisha umechukua muda wa kufunza watoto wako na kuwapenda na kuwafunza neno la Mungu na kuomba na wao. Wajue prayer is key to opening big doors and to opening heavenly spiritual realm for glorious answers. Uweze kuwafunza. Uweze kuwafunza kupenda mazingara, kupanda miti, kwenda nyumbani ushago, kujua watu wa ukoo wao. Hiyo yote yote ni parenting. Hiyo yote ni reasons za kuoa. Watu wakuwe wana umoja, usije town ukajitenganisha na watu ambao ni watu wa kifamilia. Ujitenganishe na mzazi wako wa mume ambaye ni mother in law. Lazima hao watu wote uwa include because that is a reason to marry. You have another mother, another father, but from the other side ambao tunawaitanga ni in-laws. But we who are born again, we call them in-loves because wote wamesababishwa na upendo wa mume na mke kuja pamoja. Wacheni kuzibebesha mizigo mizito katika ndoa ili ndoa iweze kwenda. Ndoa itaenda wakati watu wananyenyekeana. Kama mtu ana pesa ananyenyekea zile pesa aweze pia kuzipitisha mmoja kwa mwingine. Lakini wakati nataka wewe ukuwe ndio king, uko na pesa, mwanamke anaenda na 1,000 na wewe unaenda na milioni, it does not work that. That is imbalance. And then when it is broken, that's when you understand imbalance cannot work in a relationship. Lazima kukuwe na balance katika mahusiano. Na if you train yourself well, whether there was a lot of money or if there was little, this relationship will go far. And the key builder ni kutrust one another. Wakati mwanaume umepunguza trust ama mwanamke amekupunguzia trust, hii gari ya ndoa haiwezi ikaenda.
Kwa hivyo reason nyingine ya kuolewa na kuoa ni trust. To trust. Umemwamini, umemwamini. Unajua hawezi akaenda nje na hawezi akaenda. Na akienda nje ujue ya kwamba hiyo kitu ni gurudumu, kuisukuma ni ngumu. So people of God, I love you and I'm praying for you that your relationships may stand. And those are the reasons for what, as into why people should marry. The line goes on. But those are the few ones that I will give out today. Nataka mjitie moyo to grow pamoja katika ndoa. People of God, ndoa haiwezi bila maombi. Ndoa haiwezi bila neno la Mungu, because the word of God inakukatanga, inakushukisha. Wakati ulikuwa umesikia umepanda, unajua, oh, even God is the father of this. We are not the starters. God is the one that gave us this. So we should not go above God. We should humble ourselves under the authority of the scriptures and humble ourselves under the authority of a father who is the head of a home. Nawapenda sana. God bless you and God keep you in Jesus' name. Amen.